Jambo na karibu mtazamaji wa Zone Media. Waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi ameshutumu vikali Marekani na Israel kwa kile alichokiita mashambulizi ya kikatili na ya kinyume cha sheria dhidi ya Iran, akisema hatua hiyo itakuwa na athari kubwa kwa amani ya dunia. Ametoa kauli hiyo wakati wa kikao cha 17 cha kilele cha kundi la BRICS kilichofanyika Jumapili hii mjini Rio de Janeiro, Brazil. Katika hotuba yake iliyopewa kichwa cha amani, usalama na mageuzi ya utawala wa dunia, Araghchi alisema mashambulizi ya karibuni ya Marekani na Israel dhidi ya Iran, taifa linaloendelea na lisilo na silaha za nyuklia, ni ukiukwaji mkubwa wa haki za kimataifa. Araghchi alisema shambulio la utawala wa Israel dhidi ya Iran ni kitendo cha uchokozi kilichokiuka kifungu cha pili ibara ya 4 cha mkataba wa Umoja wa Mataifa. Mashambulizi hayo yaliua na kujeruhi zaidi ya watu 6,000 na kuharibu miundombinu, makazi ya raia na hata vituo vyetu vya nyuklia vya amani, alisema Araghchi. Alieleza kuwa mashambulizi hayo ni kinyume cha mkataba wa kuzuia kuenea kwa silaha za nyuklia NPT pamoja na azimio la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa namba 2231 ambalo liliridhia mpango wa nyuklia wa Iran mwaka 2015 kama wa amani. Alisisitiza kuwa mpango wa nyuklia wa Iran umekuwa ukifuatiliwa kwa karibu na shirika la kimataifa la nishati ya atomic IAEA na kwamba mashambulizi dhidi ya vituo hivyo ni marufuku chini ya sheria ya kimataifa ikiwemo azimio la IAEA namba 533 na azimio la Baraza la Usalama namba 487. Ni jambo la kutisha kwamba taifa lisilo na silaha za nyuklia limevamiwa na mataifa mawili yenye silaha hizo kwa msaada wa mataifa mengine yenye nguvu. Hili ni tishio kubwa kwa mfumo wa sheria za kimataifa, aliongeza waziri huyo Abbas Araghchi. Waziri huyo alisema Iran itaendelea kujilinda kwa nguvu zote dhidi ya aina yoyote ya uchokozi na akaitaka jumuiya ya kimataifa kuacha kunyamazia vitendo vya Israel dhidi ya Palestina na nchi jirani. Alisema ni aibu kwa jumuiya ya kimataifa kushindwa kuzuia mauaji ya Palestina kwa zaidi ya miaka miwili sasa. Mashambulizi dhidi ya Iran yametokana na kinga ya kisiasa na kijeshi inayotolewa kwa Israel na Marekani pamoja na baadhi ya mataifa ya Ulaya, alisema kwa ukali Waziri Araghchi. Araghchi alisema Iran iko tayari kuwasilisha ushahidi wa uhalifu wa kivita na wa kibinadamu uliotekelezwa na Israel dhidi ya raia wake na akatoa wito kwa Umoja wa Mataifa na taasisi zote za kimataifa kuchukua hatua za dharura. BRICS kama sauti ya mataifa ya kusini mwa dunia inapaswa kusimama kidete kulinda sheria za kimataifa, usawa wa mataifa na utatuzi wa migogoro kwa njia ya amani, alihitimisha waziri huyo Abbas Araghchi. Mkutano huo wa BRICS uliwakutanisha viongozi na mawaziri kutoka nchi wanachama akiwemo mwenyeji Brazil pamoja na mataifa mengine wanachama kama China, Afrika Kusini, India, Urusi na wanachama wapya waliounganishwa hivi karibuni. Mtazamaji, hii ni Zone Media, jiunge nasi kwa taarifa zaidi. Jina langu naitwa Victor Moshi.